Jioni ya leo tutakwenda kusoma kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza na ule mstari wa 13. Kamanda wa Bwana, ninaomba usome Wakolosai 1 ule mstari wa 13. Kichwa chetu cha somo kitakuwa ni kuhamishwa ufalme. Leo nataka nizungumze kwa habari ya kuhamishwa ufalme. Ninaomba usome, mtumishi wa Bwana.
Amen. Tasoma kama ilivyoandikwa Wakolosai sura ya kwanza mstari wake wa 13, Biblia inasema, naye alitutoa katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Naye alitutoa katika nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Leo kuna vitu nataka niviseme kwa habari ya ufalme. Jambo la kwanza, natamani ujue ya kwamba ulimwengu tulio nao unaongozwa na falme mbili. Ulimwengu tunaoishi unaongozwa na falme mbili. Ufalme wa kwanza ni ufalme wa Mungu Yehova, yani Mungu muumba wa mbingu na nchi. Lakini ufalme wa pili ni ufalme wa Lusifa, ufalme wa Ibilisi ambao aliupata na akajipatia baada ya kumdanganya mwanadamu, na mwanadamu akadanganyika. Kwa hiyo kuna falme mbili ambazo zinaongoza maisha ya watu. Leo nataka niseme kwa habari ya kuhamishwa kwa ufalme. Nataka nizungumze kwa habari ya watu kuhamishwa kutoka kwenye ufalme mmoja kuingizwa kwenye ufalme mwingine. Hiyo ndiyo ajenda ambayo nimekuja nayo siku ya leo. Lakini kabla sijazungumza namna gani watu wanaweza kuhamishwa, nataka nichambue kwa habari ya hizi falme mbili. Nataka nichambue kwa habari ya ufalme wa Lusifa na kwa habari ya ufalme wa Mungu Yehova. Ninaposema Mungu Yehova, ninapomaanisha lile neno Yehova, ndio nataja Mungu specifically, kwa sababu kuna watu wanaitwa Mungu lakini hawajawa Mungu. Maana shetani wakati anajitambulisha kwenye makabila yetu, alipokuwa anajitokeza kwa watu, alijitokeza kama Mungu anayeweza kuwasaidia wanadamu. Kwa hiyo nimejaribu kutofautisha kati ya Mungu na miungu kwa kuweka jina Yehova, kwa sababu ndiyo jina la asili kwa ile lugha ya asili ya Kibiblia. Na kwa hiyo nimekuja leo kwa usema ufalme wa Yehova, lakini pia kwa usema ufalme wa Ibilisi, alafu wewe uweze kuona upo kwenye ufalme gani na uamue kuingia kwenye ufalme ambao nitakwambia unatakiwa kuingia. Kwanza nataka niongee kwa habari ya ufalme wa Lusifa. Huu ni ufalme ambao unaonekana una faida, lakini faida yake ni ya kitambo. Unaonekana una manufaa, lakini manufaa yake ni ya kitambo. Manufaa yake hayana muda mrefu. Ni ufalme ambao unaofariji watu kwa muda, lakini hatima yake ni uharibifu mkubwa sana. Ndio maana wakati fulani Mfalme Sulemani akasema ya kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Ndivyo ilivyo kwenye ufalme wa shetani, ni njia ambayo inaonekana kwa kitambo kana kwamba ina faida kwenye maisha ya mtu, inaonekana ina manufaa kwenye maisha ya mtu kwa sababu inaburudisha mwili, inaleta ladha ya mwili, lakini ladha ni ya kitambo, lakini uzuri ni wa kitambo. Iko hivi, mtumishi wa Bwana, shetani anachokifanya ni sawasawa na panya wakati wa usiku. Kawaida ya panya wakati wa usiku anapomng'ata mtu au anapomng'ata mwanadamu, ana kawaida ya kung'ata. Ukitaka ushtuke namna hiyo, huwa anapuliza, huwa anapuliza ili usihisi maumivu ya kile alichokipao. Anakuingiza kwenye mifumo ya giza, anakuingiza kwenye mifumo ya kipepo, lakini anapuliza namna hiyo ili uone uko sehemu sahihi, ili uone uko mahali sahihi. Hiyo ndiyo kawaida ya shetani, lakini ufalme wake una mambo mengi yasiyofaa, una mambo mengi yasiyo mazuri, una mambo mengi yasiyotamanisha. Ufalme wa giza una vitu vya kitambo, na vitu vyake vina mipaka. Unajua ufalme wa giza, shetani yuko hivyo. Shetani anatawala kupitia dhambi. Shetani anatawala kupitia dhambi, kwa sababu shetani ni mwasisi wa dhambi. Shetani ni mwasisi wa dhambi. Kwa hiyo yeyote ambaye anatenda dhambi ni mwana wa Ibilisi, na tukiona namna hiyo, manake wana wa Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi ni dhahiri. Yeyote atendaye dhambi hajazaliwa na Mungu. Yeyote atendaye dhambi ni mwana wa yule mwovu, na kamwe hakumjua Mungu. Haijalishi yuko ndani ya dhehebu au yuko nje ya dhehebu, lakini ikiwa anatenda dhambi hajazaliwa na Mungu. Lakini yule asiyetenda dhambi amezaliwa na Mungu. Kwa hiyo jambo la msingi la kujua ni kwamba ufalme wa giza au ufalme wa shetani unatawaliwa na uovu, unatawaliwa na uovu. Hebu ngoja nikuonyeshe yale mambo ambayo uovu unafanya, yale mambo ambayo uovu unafanya kwenye maisha ya mtu. Uovu huwa unaweka mipaka kwenye maisha ya mtu. Kuna wakati Mungu anatazamia uweze kufika mbali sana kimaisha, lakini kwa sababu ya uovu, ule uovu unaweka mipaka, hauwezi kufika mbali kwa sababu uovu una kawaida ya kuweka mipaka kwenye maisha ya watu. Wakati fulani Mungu anatamani umiliki fedha, lakini kwa sababu umekuwa na uovu, uovu na kuwekea mipaka. Kuna wakati Mungu anatamani akuponye, lakini upokee uponyaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu uovu unaweka mipaka. Lakini uovu ni kinyonya mafanikio. Uovu unanyonya mafanikio. Ukiwa mtu ambaye umefanikiwa, lakini ukiingiza uovu, kawaida yake uovu unanyonya mafanikio. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu ya maovu yao, kwa sababu ya dhambi zao, kwa sababu ya uasi wao, kwa sababu ya uharibifu wao. Lakini pia uovu nikizalisha mauti, uovu nikizalisha mauti, uovu unazalisha mauti, uovu unazalisha mauti. Mauti inaletwa na dhambi, mauti inaletwa na uovu. Wakati mwingine vitu vinakufa kwenye maisha yako ni kwa sababu ya dhambi ambayo imekamata moyo wako. Kuna mambo hayaendi sawa, ila ni kwa sababu ya dhambi ambayo imekamata maisha yako. Unakuta kuna vitu havisogei, hiyo ni kwa sababu kuna dhambi fulani ambayo imekamata maisha yako. Ile dhambi inafanya mauti iwepo juu ya biashara yako. Hayo ndio matokeo ya dhambi, hayo ndio matokeo ya dhambi, na huo ndio ufalme wa giza ambao umekamata watu. Yeye ni mfalme wa amani, analeta amani wakati wa kulala. Kuna watu hawalali usiku kwa sababu ya mashetani yanayowatokea mara kwa mara. Mnakutana mashetani mara kwa mara, wakati mwingine majini yanawaingilia kwa mifumo ya ndoto. Mmekosa amani, hamna amani kwenye ndoa tena, hauna amani na watoto wako tena, hauna amani mtu binafsi tena. Lakini nimeleta ufalme ambao mfalme wake ni mfalme wa amani, anaweza kurejesha amani ambayo imeliwa kwa mwaka mmoja, imeliwa kwa miaka mingi, imeliwa kwa miezi kadhaa, imeliwa kwa wiki kadhaa, imeliwa kwa siku kadhaa. Anaweza kurejesha. Inawezekana umejikatia tamaa, lakini huu ufalme unalo tumaini jipya, unalo tumaini jipya. Kuna mtu ananiambia, mtumishi, haujui tu namna nimeteseka. Siyazalau mateso yako, lakini nilichokileta kwenye mateso uliyokaa kinaweza kukuondoa, naweza kukutoa hata kama kijana, jamii imekukataa, wamekukatia tamaa. Ufalme ukiingia, haujawahi kataa mtu, haujawahi chukia mtu, haujawahi mtupa mtu. Wenyewe ukiingia ndani yake unakupa ladha ya maisha, maana hakuna maana ya Maisha isipokuwa kwa Yesu hakuna utamu wa maisha, isipokuwa kwa Yesu hakuna uzuri wa maisha, isipokuwa kwa Yesu hakuna tabasamu la maisha, isipokuwa kwa Yesu. Kwengine ni kupoteza muda, lakini hapa kwa Yesu tunalo tumaini. Hatuna mashaka tukiwa hai, hatuna mashaka tukifa, kwa sababu tuliye naye tuna uhakika naye, habari zake ni kweli na zimethibitishwa. Hatujaleta hadithi ambazo zimetungwa kwa uelevu wa akili za kibinadamu, kama falsafa za kina Plato, kama falsafa za kina Aristotle, kama falsafa za kina Karl Marx, kama falsafa za kina Nyerere. Hapana, tumeleta habari njema, na hizi ni habari za ufalme wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Giza yatakuwa na uhalali na wewe, kwa sababu upo kwenye ufalme wao, kwa sababu umebaki kwenye ufalme wao, kwa sababu umekaa kwenye ufalme wao. Kwa hiyo ufalme unaokaa unakuwa na halali yote ya kukumiliki, kumiliki ufahamu wako, kumiliki mwili wako, kumiliki viungo vyako, chochote kile kitamilikiwa kwa sababu uko kwenye ufalme huo. Kwa hiyo wakati mwingine unashangaa, mbona kampani yangu yote ni ya watu wasiomjua Mungu? Ukiona namna hiyo, ufalme uliokaa ni ufalme wa yule mwovu. Lakini unaweza ukajiuliza, mbona kama anavamiwa sana na wachawi? Ufalme uliokaa unawaruhusu wao kukuvamia kwa sababu upo kwenye ufalme wao. Lakini ukija kwenye ufalme wa Mungu, naye anakupa kampani iliyo njema, watu ambao watafanyika faraja kwenye maisha yako, watu ambao watakufanyia kicheko kwenye maisha yako, watu wasiokuwa wanafiki kwenye maisha yako, watu ambao hawataonyesha tabasamu mbele yako alafu akitoka wakakusengenya. Hapana, huko anakuletea watu ambao watakufurahia mkiwa pamoja, watakufurahia hata wakiwa mbali na wewe, watayafurahia mafanikio yako, watakusapoti kwenye mafanikio yako. Lakini ukiwa kwenye ufalme wa giza, wanatembea sana na wivu. Hata mchawi unapomwona analoga au anawanga, ni kwa sababu ya wivu tu. Anaona umepata mtoto, ameingia sekondari, advance, chuo kikuu, anaona wivu kwa wewe kupata mtoto aliyepata mafanikio, ndio maana anaamua kuloga. Kwa hiyo wao wanatembea kwenye wivu. Wakija kwenye ufalme wa Bwana, wanashangilia mafanikio ya yule mtu anayefanikiwa kwenye ufalme wa Bwana. Kwa hiyo ufalme una faida na una manufaa yake, lakini unapohamishwa, unapotolewa kwenye ufalme wa giza, unapoingizwa kwenye ufalme huu, kuna mambo yanafanyika. Lazima vitu ambavyo walikuwa navyo kwenye ufalme wa giza lazima vikuachie. Unapoingizwa kwenye ufalme wa Bwana, unapoingizwa kwenye ufalme wa Mungu, yale yaliyokutesa hayatakutesa tena. Walipokuwa wakikaa na majini, hawakuita na malaika. Walikuwa wakikaa na waovu, hawakuita na watakatifu. Walikuita majina mengi, walikuita kahaba, watakuita nabii mke, walikuita mchawi, watakuita mtumishi wa Mungu, walikuita mwizi, watakuita mtunza hazina, walikuita majina mabaya. Jina lako litabadilika hata kwenye kijiji chako, hata kwenye mtaa wako, watasema hakika mtu huyu amekutana na Bwana. Maana wokovu ukija kwako haujawahi kuwa na mambo ambayo ni ya kawaida. Wokovu ukija kwako mambo yanabadilika, vitu vinabadilika, mambo yanakuwa mapya katika jina la Yesu aliye hai.